Welcome, ladies and gentlemen, to my YouTube channel. Thanks so much for great support. Hope you are all doing well. For my returning viewers and my returning subscribers, I surely appreciate so much. For my new subscribers, thank you so much for that subscription. Otherwise, thank you so much. Welcome to my YouTube channel. So now, as we know, every day, these leaders usually have different agendas. And as of today, we know it was on Sunday. And during Sunday, tunajua that our leaders huwa wanaenda kwa makanisa tofauti tofauti. So today, Rigathi Gachagua was in Murang'a County where he attended a church service at a church known as AIPCA Kihoya. So now akiwa kule Kihoya aliongelelea vitu tofauti tofauti. And among those which he talked about, it was the meeting which was held in Karen by Deputy President Kithure Kindiki. And that meeting, the attendees were in two groups. The first attendees were the musicians coming from the Mount Kenya region, and the second also was the MPs. Some of the MPs were coming from the Mount Kenya region also. So now Rigathi Gachagua is coming out to talk about especially the musicians, because Rigathi Gachagua is feeling that those musicians going to Karen to attend the meeting of Rigathi nani of Kindiki, it was like a symbol of betrayal. But what we can see that even if Gachagua is saying this, it is a betrayal. Yes, even me, I agree, because this one is like a betrayal. Because you, as a region, you have to be in one term. You have to be agreeing in one thing and doing it in all way possible. So now Rigathi Gachagua is saying that those musicians who went to that meeting now has to face the consequences. Because the first consequences is that they are musicians and they have to have followers and to have the audience. So now Rigathi Gachagua is saying that if you are a musician and you attended that meeting, meaning that the people now has to unfollow you. And again, Rigathi is continuing to say that even those clubs yenye huwa ina invite those musicians to go and perform there, or any events huwa yenye ina invite those musicians to be cancelled, au ma event planners hata wasiwaalike. So meaning that now this thing of this musician going to Karen to attend the DP Kithure Kindiki's meeting means that now there is so many consequences, because those musicians waliona tu as if ni a slightly thing. But on the side of Rigathi Gachagua, it is not a lightly thing, because on the side of the Rigathi Gachagua, he sees it as a betrayal. Because Rigathi Gachagua anasema that wewe unaenda huko then unaanza kudanganya wananchi. The way we saw Karangu Muraya said about the SHA. Karangu Muraya alisimama na akasema that SHA inafanya na ililipia brother yake a hospital bill of worth 460,000 Kenyan shillings, in which later the WhatsApp leaked messages was posted showing that Karangu Muraya had a WhatsApp group contribution. So now you can clearly tell that now, due to those things happened there, now Rigathi Gachagua is coming out to tell those musicians that what you did, it was a very, very bad thing. And it was a very, very huge betrayal to the community, especially from the Mount Kenya region. So now, I want us to watch the video from now Murang'a today, where Rigathi Gachagua was talking about the musician. Then we proceed. But before we proceed, please, ladies and gentlemen, don't forget to like the video. If you like the video, you automatically support. Otherwise, thank you so much for that subscription. So let us watch the video, then we proceed.
Kwa hivyo mimi nataka tukubaliane, hao wabunge wote ambayo wanatembea na rais na kuja kutukosea heshima, kuleta mchele na maharagwe na kuungana na yeye akiumiza watu wetu, wote tuwafukuze. Tutawafukuza wote.
Number 2, wasanii wetu na waimbaji, tumehuzunishwa sana ya kwamba wamekuwa wasaliti ya jamii. Ati wameitwa pale Karen juzi na huyu mtu anaitwa Mr. Moneybags. Ati wanaambiwa wakuje wadanganye nyinyi SHA inafanya kazi. SHA inafanya kazi. Na wakamwambia ati watakuja kuambia nyinyi. Ati watuambie barabara zinajengwa, atuambie masomo naenda mzuri. Mimi nimeketi na wazee jana usiku na tumesema hawa wasanii, wazee wameniambia nitangaze, kwa sababu sasa pahali tumefika sasa lazima nitoe mwelekeo, si ndio? Nitoginya rute mwelekera. Eh? Hawa wasanii wameenda pale kwa huyo jamaa, na huyo jamaa mikono yake imejaa damu ya Gen Z. Siku Gen Z Ruto amesema watoto wauawe, yeye ndiye alikuwa CS wa Interior, yeye ndiye alisimamia watoto wetu wakauawa. Kwa hivyo hiyo pesa mnaenda kuchukua pale iko na damu ya watoto wetu wa Gen Z. Wameenda pale wamepewa kila mtu 50,000 kuguza jamii, ati wakuje watudanganye. Wazee wameniambia namna hii, hao wasanii waombe msamaha. Wasipoomba msamaha, tuache kusikiza nyimbo zao. Number 2, zile entertainment joint wanaenda wasiitwe huko tena. Na wewe kama ni mwenye klabu ukiita huyo mtu, customers wahame waende pahali ingine. Tena ile mtandao you unfollow them. Si ndio? You unfollow them. Because wameenda kuchukua shilingi 50,000. Na pahali wanaenda entertainment, wale watu wameenda pale kwa sababu akili imechemuka, kwa sababu ile Kasongo ametusumbua. Wanaenda kuwatubuiza ndio akili zitulie. Hao wameenda kukaa na wale watu ambaye wametuumiza, wametuletea hizo shida. So you unfollow those artists, those who don't apologize to the community, and entertainment joint owners, you stop inviting them. And where you invite them, people should move from those clubs and go elsewhere. That is the only way now tutakinga hii jamii. Tondu twaga gwika ũguo, andu arĩa marakunyanĩra rũrĩrĩ kũnyitanĩra na Kasongo agĩtũbangĩra maũndũ moru, akĩnina atongoria aitũ, akĩnina ciana citũ, arabu andũ aitũ makĩhang'ĩra nda ciao, aini aitũ na mama MC magathiĩ gũtwendia kwendia rũrĩrĩ, andũ tũcoke tũthikagĩrĩrie nyĩmbo ciao, tũmaheage mbeca, nao marathiĩ gũikara thĩ na kũrĩanĩra na arĩa maratũhinyĩrĩria. Ona ithuĩ no tũkorwo tũtarĩ andũ ogĩ. Koguo tũkwenda kuga irabu ciothe itigete andũ acio marendirie rũrĩrĩ, na kũrĩa mwaigua marĩ mũgathiĩ kũndũ kũngĩ, no tondũ no ciana citũ na gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Tũkwenda macunge mũhera he rũrĩrĩ, na macunga mũhera marekerwo na matigacoke gwĩka mĩtugo ĩyo rĩngĩ, tondũ twaga gwĩka ũguo no tũkorwo twĩna thĩna mũnene mũno. Hau nĩ twaiguithania? Twĩ hamwe andũ aitũ? Ngĩrĩkia tondũ ndikwenda gũkĩria.
So after you have watched the video, you can clearly note some of the things, one or two things. Because now it means that on the side of the Mount Kenya region, they want to work together. And that is a very, very sign of a good thing. Because tusikue kama hizo regions zingine. Ati mara ule anasapoti, huyu anasapoti, ule anasapoti. By the end, mnaenda mumetawanyika vibaya sana. That means Rigathi Gachagua anatakia all the people good. Because hataki mtu yoyote ati akuje tena kudanganywa na this regime. Because this regime wakipata tu chance kidogo ya kukudanganya, watakudanganya hadi mwisho. Eh? And that's why unaona the likes of kina Murkomen, eh? CS Murkomen. Yeye kazi yake ni kuongelelea tu Rigathi Gachagua kukuwa na a private militias. But in real sense, huko Kerio mambo already imechafuka. Ameshindwa kucontrol the banditry in Kerio. So now what you can clearly tell that this regime has totally failed.
And now what this regime can do now is only to manipulate people and giving out the small peanuts. And that's why uliona hata Kindiki akiwa kule maeneo mwa Naivasha alikuwa anapeana tu 500 shilling, 1000 shilling ndio watu wa attend his meeting, meaning that walisha lose the ground. Hakuna ground, eh? So now RIGATHI GACHAGUA anasema that let us be together, eh? As people, let us be together and let us not be again fooled by this kind of government, eh? As a Kenyan, I want to see your opinion at the comment section. Otherwise, thank you so much. Keep on subscribing, liking and sharing. Let's meet in another video.